Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mwana wa mama Afrika, our mother Africa. Leo tunaongea habari ya Mwalimu Kambarage Nyerere. Mimi la Julius huwa sisemi kwa sababu tunajua haya ndio ni majina ya kikoloni. Ni Kambarage Nyerere. Mimi ni mhadhiri wako wa siku zote, Mulangira, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Tunaongelea habari ya mindset yetu ambayo iko set wrong, kwamba wazungu wa koloni walitufanya sisi tusione kama mambo yetu ni ya thamani, tuyaone ni ya kipuuzi, kama ambavyo hata Mwalimu Nyerere mwenyewe alisema kwenye kitabu changu hiki, nimemquote, huwa napenda sana hii. Asema nchi isiyo na sanaa yake ya asili ni mkusanyiko wa watu tu ambao hauna roho. Katika madhambi yote waliofanya wakoloni, hakuna dhambi kubwa zaidi kuzidi jitihada iliyofanywa kutufanya tuamini kuwa hatukuwa na mambo yetu ya sanaa ya kiasili, au kama yalikuwepo yalikuwa ni mambo ya kichenzi yanayofaa kutufanya tuone haya, yani aibu, sio ya kutufanya tuone fahari. Hii ni hotuba yake ya Disemba 1962. Kuna jambo ambalo nasema lazima tujitambue, lazima tufikiri sawa sawa. Kwa mfano ukoloni, tunasema tulifukuza wakoloni. Bado tunao ukoloni, tena huu ni mbaya zaidi. Bora mkoloni akiwa amekaa kwako unajipanga kumuondoa, lakini akishajifanya kaondoka, lakini akaacha mifumo ya kikoloni, hii ni mbaya zaidi. Mwalimu Nyerere ile alilijua. Kuna kitu inaitwa neo-colonialism, yani ukoloni mambo sasa. Huu ndio unatutesa. Mwalimu Kambarage Nyerere ambaye mimi leo nazindua centenary yake, maadhimisho ya miaka 100 ya yeye kuwa ndani ya mwili, kwa sababu tunajua alichomoka tumboni mwa mama mwaka 1922. Kwa hiyo ina maana mwaka kesho kwa mwezi aliozaliwa tutakuwa ndo tunatimiza miaka 100 ya uwepo wake ndani ya mwili, na hili ni jambo kubwa. Mwalimu Nyerere centenary, tunasherekea maisha, yani tuna celebrate life. Unajua dhana nyingine potofu ambayo wazungu wametupandikizia ni ile kusema kwamba eti Nyerere amekufa, mtu amekufa. Watu hawafi. Mungu akiumba kiumbe kikifa, ina maana Mungu amefeli. Kwa hiyo hiyo ni dhana ya kikoloni. Sisi zamani tulikuwa hatuamini katika kifo. Tunajua mtu kaondoka kaenda nyumbani, kwa sababu Mungu alipoumba aliumba watu wote siku moja, kwa sababu sisi ni roho. Hii miili ni vehicles zetu, kama ambavyo tuna gari yetu hii ya kufanya shughuli ya. Kwa hiyo hii ni gari, ni chombo cha kufanyia shughuli ambacho tunakikuta ndani ya tumbo la mama. Kwa hivyo Mwalimu Nyerere Kambarage aliingia kwenye mwili, kwenye tumbo la mama yake, kipindi hiki ambacho tunasema tuna celebrate miaka 100. Kwa hiyo mwaka kesho tukifika tarehe na mwezi wa kuzaliwa kwake tutakuwa tumetimiza miaka 100. Nyerere hajafa. Kwa nini nasema hajafa? Kwa sababu mawazo aliyokuwa nayo, maneno aliyoyasema bado yanaishi.
Wakati huo mimi jitihada yangu ilikuwa ni kushawishi nchi za Afrika Mashariki zote, Kenya, Uganda na Tanganyika na Zanzibar, tuungane tuwe nchi moja. Siku hizo jitihada zangu ni hizo. Kwa hiyo wakati yanafanyika mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa nimo kati kati ya mazungumzo na Kenyatta na Obote juu ya kuona kama nchi zetu zinaweza zikaungana zikawa nchi moja. Ni tangu kabla ya uhuru wa Tanzania, Tanganyika kupatikana mpaka leo. Naamini basi historia imetufikisha hapa tulipo leo. Najiita Mtanganyika. I would prefer to call myself an African, kama Afrika ingekuwa yote iko pamoja, au angalau an East African. Lakini hii kugawana vipande hivi tangu zamani I don't believe it. Na sasa mnakazana, mnataka kugawana zaidi hata kile ambacho tumekifanya kikubwa pamoja, nataka kugawana. I've never believed in this. So nilikuwa nafanya jitihada ya kuona kama nchi zetu zinaweza kuungana, nchi za East Africa zikaweza kuungana. Wakuria wa Mara pale na Wakuria wa Kenya ni wale wale, Wamasai wa Tanganyika na Wamasai wa Kenya ni wale wale, Wahaya wale na majirani zao wa Uganda ni wale wale. Basi nifiki angalau sisi ambao tumekuwa chini ya himaya ya Kiingereza, angalau sisi hao tuliokuwa chini ya himaya ya Kiingereza tungeweza tukakazana, tukawa nchi moja. Nilikuwa sitaki urais, nilikuwa naogopa urais. Nilikuwa ambition yangu, nilikuwa na ambition ya kwamba tukipata tukiziunganisha nchi zetu hizi nitafurahi sana. Matumaini yangu ilikuwa ni kwamba tunaweza tutampata Kenyatta, yuko mzee yule mtu mzima na hivi, tutampata Kenyatta atakuwa rais wetu. Matumaini yangu kumwomba kama ataniteua, maana madhali na mimi nilikuwa rais hapa, naweza nikamwomba kama ataniteua kuwa permanent representative wa East African Federation katika United Nations. Kabisa kabisa, nawaambia ni kwa dhati kabisa, hiyo ndio ilikuwa ambition yangu.
Na actually siku zinavyoongezeka yanaongezeka nguvu. Power inaongezeka. Kama mtu unavyoongezeka umri, unasema naongeza. Kwa hiyo yaliyosema kwamba miaka imekuwa mingi, ina maana ile vibration, ile tetema ya maneno yake inazidi kuwa ndefu zaidi. Ndio maana sasa hivi tumeona kabisa, tumedhihirisha hapa juzi tu, mwezi mmoja tu na nusu uliopita, tumemwona hata rais wa sasa wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mama letu, ameamua kuvaa viatu vya Mwalimu Nyerere kwa neno hili la sanaa ya asili. Amepokea usinga, akavaa ngozi ya chui, akavaa shanga ambazo zina ishara ya mayai ya ostrich, ya mbuni. Kwa hivyo amekubali kabisa kwamba sisi tuna sanaa ya asili. Kwa hiyo amekuwa Queen, Malkia Hangaya Samia, ambaye nyota sasa maana yake ni nyota kung'ara. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba maneno aliyosema mwaka 62 leo sasa yanapata kasi zaidi. Sasa huu koloni mambo sasa bado unatutesa, lakini nakutia moyo, sio kutia moyo, nakupa ukweli kwamba hii ni new age. Nimesema kumaliza miaka 100 ya Mwalimu Kambarage Nyerere kuwa ndani ya mwili ndio ishara ya kwamba sasa new age ndio imepata kasi. Yeah, new age. Hata wasoma Biblia, sio kwenye Korani inasemaje? Kwa sababu mimi ni Bible scholar. Korani najua kwa mbali sana. Yesu alisema nitakuwa nanyi hadi mwisho wa nyakati, till the end of the age. Na maana sasa tunakuja kwenye age mpya ambayo ukoloni unakufa kabisa. Kwenye kitabu changu hiki cha Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki usikie, hutaki ujue, niliquote mtu mmoja anaitwa Nabii Kresi wa kwanza. Yeye naye kwa ajili ya New Age amekuja na msahafu. Kwa hiyo tunao msahafu mpya. Tangu 2007 naandika. Na niliquote hapa. Hii ni nukuu katika hiyo kitabu kinaitwa Ramani Hai Takatifu ya Mungu. Kwenye sura ya Hazina mstari wa 262. Hapa Mungu ananukuliwa akituthibitia nalo lisema hivi. Anasema hivi 262. Basi niongee nanyi wana wa bara la Afrika mliopigwa mkapigika. Ninawapa buyu hili likisheheni mafuta safi, niwachue na kuwaponya machubuko na mikwaruzo ya kuhangaishwa kwenu. Yaani Mungu anajua tumechubuliwa, tumekwaruzwa. Anasema mmehangaishwa ya kutosha, mmepigwa mkikorogwa na kugeuzwa kama ugali katika chungu motoni kilichobanwa na mshiko na mshikio kwa mkono wa mabavu makali, hata kisijitikise, bali kikitikiswa kiitikie naam. Tazameni sana katika kuungana na matumaini mema. 263. Walakini hili ni neno moto katika kiganja cha mtoto mchanga, ni kama kumudu chuma chekundu katika tanuru la moto. Maana ninyi mnaogopewa sana, mnaogopwa sana kuliko mnavyojua. Muungano wenu ni bomu la nyuklia kwa mataifa hasi.
Anasema muungano wenu ni bomu la nyuklia. Nao wanataka kuwagawa mbegu na kuwanyima rutuba. 264. Namalizia hapo. Bali niseme kweli kwao. Yaani Mungu anasema kwa hao wakoloni ya kuwa uoga wao ni bure, maana hili litakuwa kweli, nanyi mtaungana kwa kibali changu. Kwa hivyo muungano ndio solution. Kwa nini nasema haya? Mimi ni member wa Pan African Congress Movement. Mwana umaujui wanasema wa Pan Africa. Nyerere ni Pan-Africanist. Sisemi alikuwa Pan-Africanist kwa sababu nasema yuko hai. Ya kuacha mwili sio kufa. Kwa hiyo yale aliyotaka yafanyike. Yuko huko mbinguni anatutizama. Je, tunafanyaje? Kwa hivyo huyu Pan-Africanist anaitwa Kambarage Nyerere. Jambo alilolianzisha linaendelea na sasa linaenda kutimia. Sababu ndio tunafika miaka 100 ya tangu, sio ya uhai wake bali ni ya uishi wake ndani ya mwili. Najua alitaka tuungane, Afrika iwe moja. Kwa miaka yake ile michache aliyoongoza hapa lisingetokea kwa sababu watu tulikuwa bado tumelala sana. Kwa hiyo hatusemi alishindwa, lakini alisema kwamba wao wanaungana. Mara ngapi tumeona videos utaziona hapa. Anasema Ulaya wanaungana, alafu sisi tunaanza kutengana. Lakini sasa wakati umefika. Tumeanza kuwaona marais mbalimbali wanatokea. Maneno tena ya mwingine Pan-Africanist mkubwa sana Marcus Mosiah Garvey alisema, na akawa anasema kuna neno tunalitumia sana kwenye Pan-Africanism, Sankofa, kwamba Waafrika warudi nyumbani. Alitengeneza mpaka meli. Na sasa namsifu sana Mwalimu Kambarage Nyerere kwa sababu mwaka 1967 kwa mara ya kwanza mkutano wa kidunia wa Pan-Africanism au Pan-African Congress Movement ulifanyika nje ya Ulaya kwa mara ya kwanza. Mpaka walifanyika Amerika, wanafanyia wapi? Na hiyo ni wa dunia, walifanyia Tanzania. Kwa hiyo walimjua Mwalimu Nyerere kwamba huyu ni Pan-Africanist, ni mkereketwa kabisa, ni mwanaharakati wa ukuu wa Mwafrika. Wakafanya na jambo, angalia alilofanya. Ndio maana nasema ile echoes, zile vibrations za maneno yake na matendo yake ndio sasa hivi zinaonekana. Aliamua wa Jamaika, kwa sababu wa Jamaika walikuwa ndio wengi sana kwenye ambao tunaita wa Jamaika, of course ni Waafrika ambao walienda kuishia huko. Aliwaambia kuanzia sasa mkiingia Tanzania hakuna haja ya visa. Can you believe that? Kwamba waje wa Jamaika, ukiwa na passport ya Jamaika ukiingia Tanzania hakuna visa. Kwa hiyo aliliona kabisa, na hili ndio wito wangu kwa marais na viongozi wote wa Afrika kuanzia Tanzania. Hawa Waafrika wenzetu ambao walipelekwa huko bibi na babu zao, hawa ni vitukuu vya wale ambao walipelekwa utumwani, wanarudi nyumbani, tunawaomba visa, tunawaomba work permit kama vile ni wazungu, sio? Sasa kama Mwalimu Kambarage Nyerere alifanya hivyo, basi natarajia sasa kwa sauti hii tutajitafakari. Hii mipaka ni imaginary. Kenya, Rwanda, Burundi, hayakuwepo hayo mambo. Sisi tulikuwa na kingdoms. Ndio maana hii shirika langu mimi nalipenda sana la United Kingdoms of Africa. Ukoa ni umoja wa wakuu wote wa jadi wa Afrika. Makings hao tunaita machifu. Ya? Lazima tuungane. Tujue kwamba hii mipaka waliweka kule Berlin. Ile miezi mitatu kabisa ya si niuite ushenzi, si niuite nini? Terrorism. Wanakaa 1984 Novemba mpaka 85 Februari, wanakaa kupanga namna ya kukatakata Afrika waigawane wa ile nyama. Na leo sisi tunajivunia mipaka hiyo. Tunaweka mpaka uwe na visa. Kutoka Nigeria kuja Tanzania visa. Kwa nini? Hii ni Afrika moja. Kwa hivyo kama nilivyomquote maandiko haya ya Nabii Grace wa kwanza, Mungu anasema mtaungana lazima. Kwa hiyo tunaenda kuungana. Sasa tujiandae basi kwa muungano huo. Hili ndio jambo kuu ambalo tunatakiwa tufanye, tuone kwamba haya mambo yanawezekana na imefika. Kwa mfano India wametengeneza vaccine ya corona, lakini wazungu wanasema hawaitaki. Sasa sisi hatutakiwi kusema mpaka watuambie wao, ya? Kwa sababu hata kusema United Nations ni chombo tu, ni klabu ambayo iliundwa 1945. Kisa ilikuwa ni kumzuia Mjerumani asije akajireorganize baada ya ile vita akatawala upya. Kwa hiyo lazima Tutambue neo-colonialism, ukoloni mambo sasa ndio unaotawala. Kwa hivyo vijana vyuoni, walimu, lecturers, maofisa wote tukae tukijua kwamba kinachofanywa sasa ni kujikomboa fikra. Miaka 100 ya uwepo ndani ya mwili wa Mwalimu Kambarage Nyerere ni ishara ya kwamba sasa tumeingia kwenye new age. This is a new age. Ni nyakati mpya. Tusiendelee mambo ya zamani, tusiogope tena mzungu. Tunaweza na tumeanza kuweza. Yeah, mmeona hata West Africa huko wamesema hapana, hizo pesa zetu sisi msituwekee Ufaransa, tunazitaka wenyewe. Kwa hiyo hata haya mambo yote tunasema hata fedha, tusitengenezewe fedha, karatasi inaitwa fedha, sio fedha. Fedha ni silver, hayo ni makaratasi. Kwa hivyo lazima sasa wote kwenye benki kuu, kwenye kila mahali tuondoe ukoloni mambo sasa. Elimu isiyotufaa hii, namaliza unakuja na vyeti. Tuwe na elimu kama unaona VETA tangu primary school. Tu anajifunza kujua kushona, ajue kuranda mbao, ajue kujenga nyumba. Akimaliza shule anaenda kuwa mjenzi. Sio unasoma chemistry, physics, biology nini, akimaliza eti ndio unaenda kutafuta ajira. Hapana. Kwa hivyo kwenye nyanja zote, mawaziri, viongozi wote, kila idara, wilaya, tujue kwamba tunahitaji kurudi kwenye asili yetu. Utamaduni wetu ndio silaha yetu. Turudi kwenye utamaduni wetu. Tunao viongozi wetu wa jadi, tuwathamini, tujue nini wanatuelekeza. Dawa, tiba asili. Yaani wazungu wanasema siku zote kwamba Mungu anatushangaa na shetani anatucheka kuona Watanzania mnaagiza dawa kutoka Ulaya. Of course ni hiyo matokeo ya hiyo kitu tunaita post traumatic slave syndrome. Bado tunakuwa slaves, tuna syndrome ambayo ni slavery ya wazungu. Lakini sasa tunasema tunaposherehekea miaka 100 ya ujio wa Mwalimu Kambarage Nyerere, tusitoke tu hivi hivi, tusimwenzi tu kwa ngoma tu. Ano, let's change. Tufikiri, tuwaze tofauti, tujue kwamba huu ni wakati mpya umefika. Yeah. Kwa hiyo nataka nikuache na hilo leo kwamba tunaanza kusherekea miaka 100 ya uwepo wa Mwalimu Kambarage Nyerere duniani. Alitaka nini? Alitaka tufike wapi? Huko ndio tufike sasa. Kabla ya kufika tarehe ya mwaka kesho ya 22 tuwe tumefika huko. Afrika iwe moja. Hata hii mambo ya pesa, tuwe na pesa moja, one currency to trade between ourselves. Dhahabu zetu, unaona tumeanza sasa, hata Mama Samia namsifia sana hapa, Queen Hangaya. Wanasema sasa tunaleta sisi kuchenjua dhahabu hapa hapa. Hakuna haja kuwapelekea dhahabu zetu hivyo. Wataendelea kututesa, kutula nyama. Sasa amka binti na mwana mama Afrika, twende na Prince Katega wa pili, tufike kwenye level ambayo Kambarage Nyerere Mwalimu alitaka tufike. Kwa hiyo hata alipo kule atafurahi kwamba kweli jambo nililopigania sasa limekuwa. Asante sana kwa kusikiliza, endelea kusubscribe na kitabu hiki ukitaka kukipata. Namba ni ile unasema siku zote 0715 35 30 76 utakipata, au 0754 26 13 41. Basi utapata kitabu, utapata maarifa, utaendelea kujiongeza. Tuishi tukijiamini, tukijithamini. Asante sana kunisikiliza.